Hello, mambo vipi? Karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo ya graphic designing. Na siku ya leo unachokiona hapa, nataka nikuelekeze jinsi ya kuweza kutumia gradient kitaalam kabisa. Kuna changamoto kubwa sana kwa graphic designer ambao ni beginner kushindwa kutengeneza gradient, yani kufahamu ni rangi zipi nikizitumia pamoja zitaweza kuleta mvuto au muonekano mzuri. Sasa kuna platform hii au hii website ambayo unaweza ukaiona hapa, imerahisisha matumizi ya gradient au namna ya kuweza kutambua ni gradient ipi itumike kwenye kazi yako ya designing. Sawa, hauwezi tena, yani ule muda wa kuanza kufikiria tena unakuwa haupo. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, utakuja kwenye browser yako hapa, utasearch UI Gradients, uigradients.com. Hili hapa neno unaweza kaona uigradients.com. Utabonyeza enter, itafunguka hivi. Huu ndio muonekano wa kwanza utakapokuwa umeifungua hii platform au hii website. Utakachokifanya, utakuja hapa kwenye pembe hapa kwenye show all gradient, utabonyeza hapa show all gradient, kwa utaona gradient mbalimbali ambazo ukibonyeza hapo utakuwa unachagua aina ya gradient inayotokana na rangi ya njano. Ukichagua hapa utachagua gradient inayotokana na rangi hiyo. Ukichagua hapa ni hivyo hivyo, kwa utachagua hapa mwanzoni. Kwa hiyo utaona kuna gradient nyingi sana ambazo una uwezo ukazitumia kwenye kazi yako ya designing ya aina yoyote na ikakupa matokeo mazuri. Nitakuelekeza jinsi gani ya kuweza kutumia hizi rangi kitaalamu, sawa? Utakachokifanya, let's say mimi nataka nichague rangi ambayo nataka niitumie kwenye designing yangu, nitaangalia gradient. Hii hapa naona ni gradient ambayo imenivutia zaidi, ni gradient mzuri kuitumia. Hii hapa au hii pia iko sawa. Utakachokifanya, gradient utakayokuwa umeipenda kuitumia kwenye kazi yako, utakuja kuibonyeza au utaibonyeza hii mara moja. Ukishaibonyeza itatokea hapa, unaweza kuiona hii ndio umeiselect. Hapa juu unaweza kuona kuna color code, color ya upande wa kushoto na color upande wa kulia. Kwa hiyo ziko hapa zote mbili. Utakachokifanya, utakuja kwenye programu yako ya Adobe, aidha ni Photoshop au Illustrator. Sawa, mfano hii hapa ndio kazi yangu au ndio document yangu nataka nije kuapply ile gradient. Na tukumbuke kwamba hiyo gradient unaweza ukaitumia kwenye maumbo au kwenye background. Kwa hiyo sasa hivi nitakuelekeza ni namna gani unavyoweza kutumia gradient kwenye background yako ya kazi yako ya designing. Sawa, nisikilize kwa makini, twende sambamba. Utakachokifanya kama kawaida tu ni tekniki au njia ni ile ile unavyotumiaga siku zote ya kuweka gradient. Sawa, utakuja hapa utaselect hii background yako. Ukisha select utakuja hapa kwenye FX, sawa? Utabonyeza kwenye FX. Ukishabonyeza kwenye FX hapa itakuja listi, utakuja kuchagua sehemu imeandikwa gradient overlay. Utabonyeza hii gradient overlay. Ikishafunguka hii gradient overlay, bahati mbaya nilikuwa tayari nilisha select mwanzo au nilishafanya setting. Kwa hiyo nitakachokifanya, tutakuja kuselect ni amini gradient nyingine, sio mbaya. Kwa hiyo ukishabonyeza gradient overlay itakuletea hii dialog box ambayo sasa inakutaka wewe ubadilishe rangi za gradient unazotaka wewe, au uchague ufanye setting ya gradient unayohitaji kuitumia. Sawa? Kwa utakachokifanya, tutarudi kwenye website yetu huku. Tutarudi kwenye website, tutaback, unaweza ukaback, utasubiri, au unaweza ukaja hapa ku show all gradient, kisha tutachagua gradient nyingine. Tutachagua gradient nyingine. Tutaangalia gradient ambayo ina mvuto. Let's say ni hii hapa. Tujaribu kutumia hii hapa gradient, naona imekaa vizuri. Tutaibonyeza hii, kisha ili uweze kuitumia kule, kuna color code nilishakuelekeza. Kuna color code ya upande wa rangi ya upande wa kushoto na rangi ya upande wa kulia. Mimi nitaanza na rangi ya upande wa kulia, nitabonyeza hapo. Utabonyeza tu mara moja kwenye hizi color code. Utabonyeza, utakuwa umesha copy tayari. Baada ya hapo utarudi kwenye program yako ya Adobe Photoshop huku. Ili kuweza kuapply, utakuja hapa sehemu iliyoandikwa gradient. Kama wewe ni mtu ni mara ya kwanza kutumia au namna ya kuweza kufanya setting ya gradient, ni very simple. Utakuja hii sehemu imeandikwa maandishi ya neno gradient hapa.
Kwa mbele hapa unaweza kuona kuna kibox hiki ambacho ndani yake kuna rangi ambayo inakuonyesha gradient. Utabonyeza kwenye hii rangi, bonyeza hapo. Ukishabonyeza itatokea hiki hapa kibox kingine. Hiki unachotakiwa kukifanya, utakuja kwenye hivi vitufe hivi hapa hivi. Kuna hiki hapa cha upande wa kushoto na hiki hapa upande wa kulia. Ili kuweza kuchange color tutaanza na upande wa kulia kwa sababu kule tulikopi rangi ya upande wa kulia. Uta double click kwenye hiki kitufe hiki kidogo hiki hapa. Uta double click itafunguka hivi. Baada ya hapo tutakapokuja kupatumia zaidi kupaste zile color code ni hapa chini hapa. Kwa uta highlight kisha uta right click utasema paste. Utakuwa umesha paste rangi yako ya chini, nitabonyeza okay. Baada ya hapo utakuja tena huku upande wa kushoto, nita double click kisha nitakuja kupaste hapa rangi yangu. Hatuja copy bado. Tutarudi huku kwenye website yetu, tutakuja kucopy rangi yetu hii hapa. Utabonyeza mara moja kisha utakuja huku kwenye programu yako ya Adobe Photoshop, sehemu ya gradient hapa utapaste color code yako. Kisha paste utaweza kuona, utabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, maana yake hapa tayari umeshafanya setting. Ni wewe tu kama unataka aiza hii rangi iliyopoa ichukue nafasi kubwa, utapeleka kidude hiki kitufe kidogo huku ili ichukue nafasi ndogo. Kama unataka rangi hii yenye light inayong'aa ichukue nafasi kubwa, hiki hapa, hii ni separation, just separation of color. Hii ina separate color upande wa kulia na upande wa kushoto. Ikitaka labda upande wa kushoto ichukue nafasi kubwa, unatakiwa hiki kitufe ukipeleke kulia hivi. Kwa mimi nitakiweka katikati tu, sitaki kuzifanya zibalance tu, nataka zibalance tu, zisichukue nafasi kubwa sana. Isiwe rangi mojawapo imechukua nafasi kubwa, nataka zibalance kama hivi. Baada ya hapo mimi nitabonyeza okay. Lakini pia una uwezo kwa kufanya setting hapa, una uwezo ukasema mimi nataka rangi hii ije chini, hii ije juu. Utakachokifanya utakuja hapa, utakuja hii sehemu hii hapa imeandikwa reverse, utaweka tiki hapa mara moja. Pap, ukishaweka tiki utaona rangi ya chini imeenda juu na ya juu imeenda chini. Sawa? Lakini pia hii hapa sehemu ya style hapa kulipoandikwa style hapa sasa hivi kuna linear. Linear maana yake ni rangi inayokaa aidha kushoto au kulia, juu au chini. Ndio maana ya linear. Lakini hapo unaweza ukabonyeza ukabadilisha ukachagua radial. Radial ni rangi inayo, sio unanielewa, ni gradient inayoanzia katikati kwenda pembeni. Kwa hiyo rangi yake itaanza katikati kwenda pembeni kama unavyoweza kuona hivi. Ukitaka hii rangi ende, hii rangi iwe nje, alafu hii ya nje iwe ndani, utakuja hapa kwenye reverse utatoa tiki hivi. Itatokea kitu kama hiki. Hii ni radial gradient. Ni gradient ambayo ilivyo au nature yake huwa inaanzia katikati kwenda pembeni au inaanzia pembeni kuja katikati kwenye designing yako. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo hizi ndio aina mbili za gradient style ambazo huwa tunapenda kuzitumia kwenye kazi za designing. Kwa hiyo unaweza ukachagua linear, hii yenyewe na inakuwa na rangi juu chini au pembeni kushoto, au kushoto na kulia, juu au chini, lakini radial yenyewe inakuwa ni rangi inayoanzia katikati kwenda pembeni au pembeni kwenda katikati. Nafikiri utakuwa umenielewa. Lakini pia kuna hii sehemu ya angle. Hii hapa sehemu ya angle. Hapa kwa mfano let's say tumechagua linear. Angle maana yake unachagua wewe hizi rangi zijiposition vipi, zikae pande gani. Sawa? Kwa mfano hii kadri unavyokuwa unazungusha hiki kilingi hiki hapa kwenye sehemu ya angle, unachagua location ya hiyo gradient yako. Ukitaka ikae kwenye angle hii na huku chini ni sawa tu, kwa utarotate hapo. Kwa utakuwa na rotate. Kwa kadri unavyobadilisha hiki kilingi hii kama saa ilivyo, kama amini kama watch, kama saa. Kwa hiyo wewe unachukua huu mshale kwa kutumia mouse yako unausogeza, unakuja unaubana kwa kutumia left click yako unaubonyeza, kisha ukiubonyeza usiachie, kisha unaupeleka unavyotaka wewe, direction unaitaka wewe. The way inavyo change direction huku kwenye hii angle, na ndivyo hivyo hii gradient yako inakuwa inaama position. Kwa hiyo utaangalia wewe ni kivipi unatamani gradient yako ikae ili iweze kuleta mvuto. Nafikiri utakuwa umenielewa. Lakini pia kwa hapa sehemu ya scale unaweza kaona Sehemu ya scale ni sehemu ambayo kazi kubwa ni kutawanya zile rangi. Sawa, kuzitawanya zile rangi kwa namna ya kuingiliana. Ukipunguza scale unazifanya zile rangi zionyeshe boundary kwamba hizi ni rangi mbili, si unaelewa? Lakini kadri unavyokuwa unaziongeza hizi rangi zinakuwa zinachanganyika, hazitengenezi boundary hapa. Nafikiri umeona hapa ninavyofanya, nafikiri unaona na wewe effect yake hivi. Kwa nikipunguza unaona hapa kunaweka boundary, kunaweka kama vile mstari ambao unaonyesha kuna separation ya za rangi mbili. Lakini nikiongeza maana yake zile rangi zinachanganyika kwa namna ambavyo haiachi boundary. Sawa, zile rangi zinachanganyika vizuri. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri sana hapo namna ya kutumia platform hii ya UI Gradients kuweza kurahisisha matumizi ya gradient color kwenye programu yako au kwenye swala zima la graphic designing. Kwa hiyo hii sasa hivi ndio ambayo ndio inatumika zaidi na wengi, professional wengi ambao ni graphic designer, badala ya kuanza kuumiza kichwa kuja kwenye program hapa kuanza kujitengenezea hivi, sijui kutafuta gradient ambayo inafaa, unakuwa unapoteza muda. Sometime unachagua kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo ni vizuri kuja kwenye hii website, unaangalia wewe, je, macho yako unavyoona gradient ipi nikiitumia italeta muonekano mzuri. Kwa hiyo hapa inakuwa ni sehemu mzuri sana ya kuchagua best gradient. Sawa? Kuchagua best gradient ambayo wewe mwenyewe ukiangalia unaona na kabisa inavutia. Sawa? Kuliko kuanza kuitengeneza wewe, utatumia muda mrefu, lakini pia unaweza ukajikuta bado hauchagui kile kitu ambacho kina muonekano mzuri au chenye mvuto. Nafikiri utakuwa umenielewa. Asante sana, karibu tena next time. Bye bye.